Pambano la round 8 likimhusisha Abdallah Zamba, red corner, blue corner ni Fadhili Majiha.
Majiha ndio yupi?
Uzito wa kilo 55 wa pambano hili. Wakati huo tunasubiri ile pambano ambalo ni main card litakalomhusisha Francis Miyeyusho akipambana na Deo Samuel mara baada ya pambano hili.
Abdallah Zamba.
Second out of the ring. Second out of the ring. Round number 1. Round number 1. Second out of the ring.
Mpambano unaofuatia sasa hivi umeanza kwa sijui niseme mbwembwe nyingi. Ni Abdallah Zamba na Fadhili Majiha kwenye kona ya blue. Raundi ya kwanza. Hili ni pambano la raundi 8 katika uzito wa super featherweight. Majiha ndio mwenye bukta nyeusi na mistari miekundu, na Zamba ndio mwenye bukta nyekundu ambaye naona kama ameivaa ndani nje, au naonaje Rashid?
Bukta kama amegeuza, hajavaa vizuri.
Au ndio ni style ya kwake, au kuna kitu ambacho anakificha ndio kwa sababu amevaa nje ndani? Ndio huyo Zamba ameanza mashambulizi, combination nzuri ametoa.
Safi sana.
Majiha ameingia kwenye body kidogo. Hii ni raundi ya kwanza, left hook inamkosakosa Zamba kutoka kwa Majiha.
Majiha anajiamini sana. Majiha ana confidence.
Left right haikutua vizuri, haikuingia vizuri. Majiha left hook anakosa na right. Jab inaitoka kwa Majiha.
Amekaa vizuri sana Majiha, anacheza vizuri, safi sana.
Majiha double jab.
Safi sana.
Zamba anarudisha naye left right combination.
That's good.
Jab nzuri kutoka kwa Zamba. Majiha naye anamuonesha Zamba kwamba naye pia ana jab nzuri. Double jab kutoka kwa Zamba. Majiha anatanguliza ngumi ya kulia, left hook nzuri kutoka kwa Majiha, left right nzuri, tumbo amechuka tena pale. Majiha combination nzuri sana. Hii ni raundi ya kwanza jamani, eh? Left right combination kutoka kwa Majiha inamsumbua kidogo Zamba. Zamba anaipandisha guard juu. 1-2 imetua kwenye guard ya Zamba kutoka kwa Majiha. Left right combination kutoka kwa Majiha imetua kwenye mikono ya Zamba bila madhara yoyote. Tuko live kutoka uwanja wa Kinesi hapa Dar es Salaam, na tuko live vile vile Plus TV, DSTV channel number 294. Naitwa Jimmy Kabwe, niko pamoja na legend Rashid Matumla. Unaonaje hadi sasa mpambano umeanza vizuri?
Mchezo kusema kweli, mchezo ni mkali sana. Mchezo ni mkali, mchezo ni mkali sana. Naona
Basi tuna mashabiki hapa nyuma yetu
Mwisho wa round number 1.
mchezo mkali
na ngoma hizo zinapigwa, sio mchezo.
Mwisho wa round number 1.
Huwezi kuwazuia mashabiki kufurahia na kupiga ngoma,
Second, moja ndani ya ring,
kabisa.
ndio hali yenyewe ya mchezo.
moja nje ya ring.
Mchezo mtamu, boxing yani Boxing leo imeenda shule, boxing leo imeenda shule, leo boxing imeenda shule.
Safi sana.
Watu wanacheza vizuri.
Yaani tunasema boxing inogire.
Imeenda shule.
Inayofuata hivi sasa ni round ya pili.
Yaani wangekuwa wanachagua boxing kama hii, mabondia kama hawa.
Round ya pili.
Kila kitu kimekaa vizuri, mapambano yamekuwa mazuri, dada zetu hapo wanaotuonesha round pia wamekaa vizuri.
Pambano la Abdallah Zamba corner akipambana na Fadhil Majiha blue corner.
Burudani. Hili ni pambano la round 8
Second out of the ring. Second out of the ring.
super featherweight. Abdallah Zamba kwenye kona nyekundu mwenye bukta nyekundu, Fadhili Majiha kwenye blue corner, bukta nyeusi na mistari nyekundu.
Round namba 2.
Raundi ya pili unasemaje Rashid?
Mimi naona Majiha anadhihirisha kama ni champion kweli. Champion aliyoleta mkanda Tanzania, katoa nje kaleta Tanzania. Safi sana, safi sana. Ni bondia ambaye anajiamini, anacheza vizuri kusema kweli. Na ngumi zake tamu. Ngumi nzuri za kufundisha. Kama mtu anataka kujifunza, unajifunza. Unajifunza, unapata kitu kweli. Safi sana. Safi sana Majiha.
Raundi ya pili, mpambano huu super featherweight, jab nzuri sana anaitoa Majiha, anaongeza na left right combination, alafu anashuka kwenye tumbo, naye Zamba anajaribu kulipiza na left right combination, wanabadilishana ngumi pale. Anaikosa Majiha left hook, anakwepa vizuri, ana roll vizuri Zamba. Majiha anaitafuta body, Zamba anafanya mashambulizi, anamwekea pressure sana Majiha, pressure nzuri hiyo, jab nzuri kutoka kwa Zamba, anarudisha naye pressure Majiha, jab nzuri imetulia hiyo, jab nyingine lakini haikufika. Jab tena kutoka kwa Majiha, anakosa left hook Majiha, anakosa na right hook, lakini left hook imempunyua kidogo Zamba. Zamba left right combination zinatua vizuri, ameshuka kwenye body pia vile vile. Zamba naye anaingia kwenye body. Majiha uppercut nzuri sana lakini hajamsumbua sana Zamba.
Safi safi.
Left right combination, good right hand, left hook nzuri, anashuka kwenye body tena Majiha anampa tab sasa hivi Zamba. Left hook nyingine anapanda, left hook nyingine kutoka kwa Majiha, uppercut nzuri kutoka kwa Majiha, body punch nzuri kutoka kwa Majiha, left right combination kutoka kwa Majiha vile vile. Unaonaje sasa hivi? Wamechangamka, lakini sasa Majiha amepata nguvu mpya.
Mimi naona yani ni burudani, burudani. Burudani nzuri kusema kweli, watu wanafurahi. Mchezo unakuwa mchezo ni mchezo, sio kupigana, ni boxing. Yaani watu wanafurahi kusema kweli. Hata mtu anataka kujiunga na mchezo wa ngumi unajiunga, kwa sababu ni mchezo ambao unaburudisha, unachangamsha. Yaani kwa hiyo yani ni raha moja kwa moja. Mimi mwenyewe najisikia raha kwa sababu leo nimeona mapambano matamu, matamu sana.
Mwisho wa round ya pili.
Safi sana. Raundi ya pili imeondoka hiyo. Mpambano wa junior featherweight ni Abdallah Zamba kwenye kona nyekundu huyo hapo,
Kumbusha kwamba haya ni manyunyu, mvua ni tarehe 28 ya mwezi wa 11 2020, Tanzania. Idi Pialali kutokea Bagamoyo akipambana na Mfilipino Arnold Tinampay pale Next Door Arena, na baadaye hapa watakuja kufanya face off katika uwanja huu huu wa Kinesi jijini Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya mtanange wa tarehe 28 ya mwezi wa 11 2023.
na Fadhili Majiha kwenye kona ya blue. Tunaelekea raundi ya tatu. Tuko live hapa uwanja wa Kinesi na tunaonekana live kupitia Plus TV, DSTV channel number
Second out of the ring.
294.
Second out of the ring.
Raundi ya pili umeionaje Rashid?
Inayofuata ni round namba 3.
Yaani ni kitu cha kufurahisha sana. Ni burudani moja nzuri sana. Yaani hapa kama kuna vijana watoto wadogo wanajifunza, watapenda mchezo wa ngumi kwa sababu watu wanaocheza mchezo wa ngumi wanacheza, yani hawa vijana wa leo kusema ukweli wanacheza michezo mizuri. Yani fight zote zilizopangwa leo Yaani mimi naomba watu wafanye hivi.
Oh.
Yaani ni fight tamu sana.
Na kukatiza kidogo kwa sababu kuna hook nzuri sana pale imeingia kutoka kwa Majiha na Zamba akarudisha ya kwake pia.
Fight tamu. Safi sana, safi sana.
Jab nzuri kutoka kwa Majiha
Hapo unajifunza.
na jab nyingine nzuri kutoka kwa Zamba. Oh!
Safi.
Right hand nzuri. Body ameshuka huyu Majiha. Ana combination nzuri sana. Watu wanasema sweet science, good combination. Unasemaje Rashid?
Nikuulize wewe unasemaje?
Raha tu.
Mimi nikuulize unasemaje? Kwa sababu sina kusema mimi hapa. Nimebaki midadi tunacheza mwenyewe. Utafikiri niko kwenye ringi. Kwa sababu midadi imenishika hapa na kwepa tu.
Niliwaomba jamani, hebu fanyeni utaratibu kidogo, mlete bouncer hapa kwenye commentary box, kwa sababu hii midadi ya Rashid Matumla inanitisha. Siko tayari kabisa kupokea left ama right kwa usiku wa leo, kusema kweli. Mimi yangu macho tu na kuwapa burudani, kuelezea nini kinachoendelea. Tuko live hapa uwanja wa Kinesi, Dar es Salaam, na pia tunapatikana Plus TV, DSTV channel number 294 au ukipenda 294, Kiingereza 294.
Sawa.
Left hook nzuri sana kwenye body, Majiha anaitoa.
Sawa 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 sawa.
Zamba kama anamwambia Majiha kwamba haijanisumbua mimi, bado niko fiti.
Sawa sawa.
Hook nyingine nzuri kutoka kwenye Majiha, left right combination, body punch nzuri.
Yaani Majiha
Majiha anashambulia vizuri, guard iko juu ya Zamba. Guard nzuri sana ya Zamba, unasemaje?
utafikiri anacheza draft. Unajua draft inavyochezwa?
Aha.
Sasa ndio kama anavyocheza Majiha leo. Yaani ananifurahisha kupita kiasi.
Ana mpangilio.
Yaani anapangiliwa ngumi. Watu wanaotaka kujifunza wanajifunza hapa. Ngumi ndio zinatakiwa hivi. Safi sana. Mimi kanifurahisha sana Majiha kusema kweli. Safi. Yeah. Safi, safi, safi sana. That's good, man. That's good. Good job, good job. Good shot.
Yeah, very good show. Waingereza wanasema super. Super exciting. Right hand nzuri kutoka kwa Majiha. Huu mpambano naufurahia sana.
Yaani vibaya sana wamenikuna. Yaani kiasi ambacho yaani mpaka sasa hivi sisikii hata muda unakwenda. Naona hata ngoma sisikii.
Hata ngoma sizisikii huko nyuma.
Yaani raha. Raha, raha, raha. Raha kwenda mbele, raha kwenda mbele. Safi sana.
Kama unajiunga na sisi umekosa round tatu za kusisimua sana, pambano zuri sana.
Mwisho wa round namba 3. Mwisho wa round namba 3.
Rashid Matumla hapa anasema good fight. Mimi nasema super super exciting fight.
Inayofuata ni round namba 4.
Tunapoelekea round ya 4
Inayofuata ni round namba 4.
ni uzito wa super featherweight kilo 51.
Seconds out of the ring.
Mabondia wametupa burudani. Waingereza wanasema so far so good.
Out of the ring.
Abdallah Zamba kwenye red corner, mwenye bukta nyekundu, viatu vyekundu, mwenye mtindo au style ya nywele ambayo tunaita dreadlocks.
Round namba 4.
Majiha ndio mwenye bukta hiyo nyeusi yenye mistari miekundu. Naona inashuka, sijui inatokana na body punch za Zamba au vipi? Rashid, unasemaje?
Yaani unaona mwenye mimi niseme nini?
Left hook nzuri, right.
Niseme nini tena si unaona? Mimi hapa sina kusema, wewe ongea wewe, mimi sina kusema, mimi ni midadi tu. Mimi nasikia
Raha tupu.
raha kwenda mbele.
Mpambano mzuri sana. Kama unajiunga na sisi hujachelewa sana, ndio mambo yananoga. Super featherweight Abdallah Zamba, Fadhili Majiha. Hadi sasa tumepata burudani, hamna bondia ambaye ameonyesha dalili za kuchoka. Wote wana mpangilio mizuri ya ngumi zao, combination nzuri.
Wamefanya mazoezi ya kutosha. Sio mazoezi, yani mazoezi wamepata mazoezi mazuri.
Majiha ndiye anashambulia kwa sasa, guard iko juu ya Zamba.
ambaye anaanza kutumia footwork ya kwake kama unavyoona, ambayo sio mbaya. Rashid, unaonaje footwork ya Zamba?
Very good man, very good.
Very good.
Kwa sababu yani wanacheza kama vile wanakula Big G au kama vile wanafanya nini. Ni mchezo wa ngumi. Watu wanaona mwingine ukiingia unaona kama mchezo hatari, lakini ni mchezo ambao yani unaleta raha. Hata mwenyewe ukiangalia unasema afadhali na mimi kesho nijiunge. Ni mchezo mzuri sana kusema kweli. Mchezo mtamu.
Majiha amemfanya Zamba akamis na akamwadhibu.
Safi sana, safi sana.
Hook nzuri kutoka kwa Zamba.
Safi sana.
Left right combination inaingia kutoka kwa Majiha kwenda kwa Zamba. Uppercut nzuri pia vile vile inafuatilia uppercut nyingine kutoka kwa Majiha, anamuuliza we vipi? Left right combination kutoka kwa Majiha.
Good. It's like a bag man.
Jab nzuri vile vile, lakini guard ya Zamba iko juu bado, naye anajitahidi kushambulia au kurudisha mashambulio. Left right combination kutoka kwa Majiha, anaweka mikono chini. Burudani. Body punch nzuri pia vile vile kutoka kwa Majiha. Sasa hivi anaanza kuumiliki mpambano huu, namuona mimi kwa maoni yangu yuko mbele kwa point sasa hivi. Mtazamo wangu tu jamani, hapana msinishambulie.
Majiha amenionyesha fight nzuri, amenionyesha ngumi nzuri kusema kweli.
Anaonyesha fight kweli nzuri sana.
Yaani karelax, karelax, anapiga ngumi nzuri. Sehemu zilizokuwa wazi, sio kwenye magloves. Sasa unaona?
Combination. Oh, left hook nzuri sana.
Usipoangalia anakaa, anamaliza mchezo.
Imempa shida sasa Zamba.
Anamaliza, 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 anamaliza.
Zamba yuko hatarini, anaweza kwenda chini muda wote sasa hivi.
Anamaliza, anamaliza. Anamaliza mchezo.
Majiha amenusa damu sasa.
Anamaliza, anamaliza. Anamaliza.
Majiha amenusa damu.
Anamaliza.
Mwisho wa round namba 4.
Zamba ameokolewa na kengele.
Mwisho wa round namba 4.
Waingereza wanasema saved by the bell.
Second, mmoja anaingia kwenye ring, mmoja anatoka nje.
Maana unaweza kwenda mpaka kona uioni.
Second kwenye ring mmoja, mmoja anatoka nje.
Raha tupu hapa uwanja wa Kinesi, tuko live
Inayofuata ni round namba 5.
Plus TV, DSTV,
Inayofuata ni round namba 5.
channel number 294.
Pambano la Abdallah Zamba red corner, blue corner Fadhil Majiha. And round number 4.
Kama nilivyosema hapo awali katika mtazamo wa kwangu na kwenye kadi yangu hapo, mimi nimemweka mbele Majiha hadi sasa hivi tunapoelekea katika raundi ya 5.
Inayofuata ni round namba 5. Second out of the ring. Second out of the ring.
Rashid, mimi sitakuuliza kwa sababu nataka uenjoy burudani bila kuwa
Yeah.
Out of the ring.
mwamuzi.
Yeah.
Niachie hiyo kazi mimi.
Round number 5.
Kuna nini tena hapo? Mimi sina la kusema. Kuna nini? Mimi naangalia box, Majiha ananionyesha boxing tamu sana. Nimefurahi sana, sina raha. Yaani nina raha kubwa.
Sasa hili pambano ndio linanogesha mambo kwa sababu main event ni Francis Miyeyusho dhidi ya Deo Samueli.
Naona
Ni uzito wa kilo 61.
bwana, yani jamaa, yani ni mateso makubwa sana. Yaani Majiha leo naona anacheza anavyotaka. Majiha leo anavyotaka.
Oh, Majiha anashusha left hook nzuri sana.
Hatari, hatari tupu, hatari tupu. Hatari tupu, hatari tupu.
Anashuka kwenye bodi Majiha. Amenusa damu sasa, nataka kumaliza mpambano na anaumaliza. Anajitahidi sana, style yake nzuri sana, anatuburudisha na pia vile vile anampa adhabu ya kutosha huyu Zamba.
Hapo unajifunza. Hapo unajifunza.
Majiha anakwepa vizuri pale. Zamba amezidiwa katika mashambulizi, kwa hiyo gadi yake bado iko juu. Jasiri vile vile ana bob and a weave, footwork nzuri, jab nzuri, left right combination anampa shida kidogo pale Majiha. Zamba ana mashambulizi lakini anakutana na left hook, ameingia vibaya. Uppercut kutoka kwa Majiha. Body punch nzuri kutoka kwa Majiha.
Mwili Majiha
Oh, combination tamu sana.
mwili wake umekuwa yani Majiha mwili wake mtamu sana. Yaani anafanya anavyotaka.
Combination tamu. 1-2 kutoka kwa Zamba, left right combination, uppercut nzuri kutoka kwa Zamba.
Anacheza anavyotaka. Majiha anacheza anavyotaka kusema kweli. Amerelax.
Ananikumbusha mbali sana. Ananikumbusha mbali Majiha.
Body punch nzuri kutoka kwa Majiha.
Ananikumbusha mbali sana Majiha. Ananikumbusha mbali sana.
Anakukumbusha wapi Rashid?
Mbali sana.
Siku zako au tuseme enzi zako.
Ananikumbusha enzi zangu.
Kama basi unajiunga na sisi, hii ni Plus TV, DSTV channel number 294,
Refa naye anaangalia refa bwana.
live kutoka uwanja wa Kinesi, Dar es Salaam. Mpambano wa junior featherweight kati ya Abdallah Zamba mwenye bukta nyekundu na Fadhili Majiha mwenye bukta nyeusi na mistari miekundu. Tumepewa mpambano mtamu, so far so good.
Mwisho wa round namba 5. Mwisho wa round namba 5.
Raundi ya tano inakwisha. Bado mimi katika kadi yangu nimemweka Majiha mbele kwa point, lakini huu ni mchezo wa boxing, huwezi kujua muda wote ngumi moja inaweza kabadilisha mpambano.
Round inayofuata ni round namba 6.
Tukiwa tunasubiri main event au pambano lile tukuu, Francis Miyeyusho na Deo Samueli,
Mabibi na mabwana, round inayofuata ni round namba 6. Second out of the ring. Second out of the ring.
ni uzito wa kilo 61, lightweight, light welterweight.
Out of the ring.
Mpambano wa round 8 ndio main event ambayo inafuatia baada ya mpambano mtamu.
Round number 6.
Hebu turudi katika mpambano huu. Abdallah Zamba bukta nyekundu, Fadhili Majiha bukta nyeusi na mistari miekundu. Gloves za blue Majiha, gloves nyeusi kwa Zamba. Ni rahisi sana kuwatofautisha hawa.
Yaani boxing ni mchezo, boxing ni mchezo. Boxing ni mchezo ambao yani leo amenikumbusha mbali sana. Majiha amenikumbusha mbali sana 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 sana.
Rashid anasisimka humu ndani. Mimi wasiwasi wangu ni kwamba yasije yakaburudia yale marohani yake ya ulingoni nikapata shida bwana. Kuna sehemu nyama choma imeandaliwa bwana, nahitaji meno yangu eh. Kwa hiyo Rashid, tulia kidogo.
Sasa haina shida.
Nimeomba security hapa kidogo wa kudhibiti, lakini naona hawanisikii.
Boxing ni mchezo bwana, boxing ni mchezo. Siwezi nikabadili boxing ikawa shida, ikawa ugomvi. Boxing ni mchezo.
Safi kabisa, safi. Naona kama kasi imepungua raundi hii, lakini haijapungua sana, imeanza tena. Nipe nikupe, toe to toe wanasema, give and take, take one, give two. Bob and weaving inaitwa hiyo, kutoka kwa Zamba ambaye nimeipenda sana gadi yake. Kama ingekuwa gadi yake ni legelege, tungekuwa tumeshaona mambo mengine tofauti kabisa hapa ulingoni kutoka kwa Majiha. Left hook nzuri kutoka kwa Majiha, right hook vile vile inafuatia. Oh! Ho, ho, ho.
Hatari sana, hatari sana.
Zamba ana taya la chuma kusema ukweli. Left hook, right hook na bado amesimama.
Hatari sana.
Nyingine left hook kutoka kwa Majiha.
Hatari.
Left hook, right hook. Majiha anajiuliza nifanye nini sasa ili nimalize huyu jamaa. Roho ya paka Zamba mwenye bukta nyekundu huyo na style ya nywele inayojulikana kama dreadlocks. Left right combination.
Mwisho wa round Namba 6.
Jamani,
Wanazomeana pale kidogo. Zamba anamzoea Majiha.
Mwisho wa round namba 6.
Hiyo ni kama kumkatisha tamaa Majiha au vipi? Anamwambia nini? Ngumi zako nyepesi au niwezi au kitu gani anasema pale?
Kwa kweli mimi sina la kusema. Mimi naomba tu waangalie mchezo wa ngumi.
Inayofuata ni round namba 7.
Waangalie mchezo wa ngumi kusema kweli.
Pambano la Abdalla Zamba, red corner,
Mchezo wa ngumi unaleta raha.
Burudani.
Hasa wanaleta burudani.
blue corner Fadhil Majiha.
Safi sana.
Burudani kabisa.
Round namba 7.
Waangalie mchezo kwa jicho la unanipa raha sana.
Round ya 7 inakaribia. Na kukumbusha tu kwamba main event ni Francis Miyeyusho na Deo Samueli.
Second out of the ring. Second out of the ring.
Uzito wa light welterweight, yani kilo 61, ni pambano ambalo linafuatia baada ya uhondo huu kutoka kwa Abdallah Zamba, bukta nyekundu, na Fadhili Majiha, bukta nyeusi yenye hiyo miraba miekundu.
Round namba 7.
Round ya 6, ya 7 kumradhi. Left right combination kutoka kwa Majiha. Naona huu mtindo wa nywele wa Zamba unafanya kwamba kila anapo land punch zake au ngumi zake Majiha, zile nywele zinaruka juu, jasho linatoka.
Yaani nywele mpaka zinamwaga maji
Naona majaji hawatapata shida sana kujua kama punch imeland au haijaland kwa Zamba, sio?
kabisa. Kwa fight hii naona hawajapata hatapata shida. Safari hiyo hatapata shida.
Hiyo nyingine left hook kama unavyoona, na anarudisha Zamba.
Yaani moja kwa moja. Yaani Majiha anafurahisha, anafurahisha, anaburudisha wapenzi wa mchezo wa ngumi kusema kweli leo hii anacheza ngumi zile ninazotaka mimi. Ni ngumi nzuri sana. Safi sana, safi sana.
Oh, body punch nzuri sana kutoka kwa Majiha.
Safi sana.
Napenda anavyoshuka kwenye mbavu pale kwa kujiamini na kwa dhamira mbaya sana.
Safi, safi. Safi sana, safi sana.
Left right tena kutoka kwa Majiha, anarudi nyuma, anafurahia kazi yake. Zamba bado yupo, anakinga ile body punch na gadi yake ambayo iko juu kila wakati. Nzuri sana.
Mimi naomba baadaye utakapoisha mchezo nitakuuliza. Nitakuuliza kitu.
Usisahau, nitakukumbusha.
Jimmy, siwezi kusahau, nitakuuliza kitu. Katika
Naitwa Jimmy Kabwe, niko pamoja na legend, living legend Rashid Matumla. Tuko hapa uwanja wa Kinesi, Dar es Salaam, na tuko live Plus TV, DSTV channel number 294. Tunafurahia sana mpambano huu. Mapambano yote yamekuwa ya kusisimua. Shahidi yangu Rashidi hapa.
unajua raha? Unajua raha?
Raha.
Leo nilikuwa ni raha. Yaani watu wanaburudika, wanafurahi. Safi sana.
Mashabiki wanaendelea kupata burudani
Safi sana.
Mwisho wa round namba 7.
hapa, ngoma zinapigwa, kuna msisimko mkubwa sana.
Mwisho wa round namba 7. Kumbuka mpambano huu una round 8.
Na kukumbusha tu pambano kubwa linalokuja
Round itakayofuata ni round namba 8.
ambayo ndio main event.
Round itakayofuata ni round namba 8.
Nilikuwa najaribu kukukumbusha kwamba main event ya kwetu itafuatia baada ya raundi hii
Second out of the ring.
ambayo featuring Francis Miyeyusho na Deo Samueli.
Second out of the ring. Second out of the ring.
Nalisubiri kwa hamu. Mapambano yote yamekuwa matamu sana, ya kusisimua.
Na hii ni round ya 8 na ya mwisho.
Tumepata raha kweli kweli, na sasa hii Ni raundi ya mwisho,
Round ya kujidai, prouding round. Prouding nini? Prouding.
showcasing, showboating round. Na wameanza vizuri sana. Huyo mwenye bukta nyekundu, mwenye dreadlocks ndio Abdallah Zamba.
Safi sana. Safi sana.
Majiha ndio huyo ambaye anamwambia mwenzake come on, come on. Let's fight, let's box. Na Zamba anamwambia kwani unasubiri nini? Tuendelee. Left right combination kutoka kwa Majiha. Referee anasema tafadhali usitumie elbow au kiwiko, sio? Left right combination nzuri kutoka kwa Majiha. Nyingine tena combination lakini imetua kwenye guard ya Zamba. Ile body punch imeingia, lakini
Imeingia vizuri sana.
jab nzuri kutoka kwa Majiha. Jab naye anarudisha Zamba. Footwork nzuri kutoka kwa Zamba, hajaonyesha uchovu, anatumia ulingo vizuri sasa hivi. Jab anamfanya Majiha na miss pale, amekwepa vizuri, wananong'onezana pale, yani ndio mambo yenyewe ya boxing. Kama unavyoona mbwembwe zenyewe ndio hizo.
Anainama sana. Nataka kuharibu mchezo sasa.
Nadhani Zamba kidogo zile body punch zimempa tabu. Ndio kwa sababu namuona anainama anajikunja hivi, hataki tena kuguswa tumboni kwa sababu anakumbuka maumivu yake. Kwa hiyo Majiha amefanya kazi nzuri sana, combination nzuri sana, jab yake inafyatuka vizuri, ana hook nzuri sana, ya left nzuri, ya right nzuri.
Majiha analeta burudani aina yake. Safi sana, safi sana.
Safi sana.
Safi sana.
Nyingine hook hiyo inampunyua kidogo, kupata kuingia vizuri, hiyo imeingia vizuri, ingine imeingia vizuri, left right kwenye body anashuka Majiha, good combination. Left right combination nyingine, left right nyingine kutoka kwa Majiha.
Safi.
Guard iko juu ya Zamba, anakwepa, ana roll.
Safi, safi sana. Safi sana.
Oh, utamu sasa hivi.
Safi sana, safi sana.
Mwisho wa round namba 8 pambano umekamilika kwa round zote 8 ukimheshimu Abdallah Zamba, red corner, blue corner Fadhil Majiha.
Kati ya mapambano ambayo yamenisisimua kwa muda mrefu, sijawahi kuona pambano kama hili. Majiha ni boxer mzuri sana. Ikija kwenye fighting inside yupo, fighting outside yupo, combination nzuri.
Tusubiri maamuzi kutoka kwa majaji wote watatu, nini walichokiamua kwenye mpambano huu.
Zamba ana taya nzuri vile vile, guard yake nzuri,
Yote ya yote tutapata kufahamu.
ana moyo mgumu pia vile vile. Unasemaje Rashid?
Yaani boxing inatakiwa hivi, iwe hivi, inafundisha watu na inafundisha vijana wanaopenda mchezo wa boxing wataingia wengi.
Asante sana kwa washirika wetu Smart Gin, Enjoy Kijana, Peak Time Media, DSTV Tanzania, Global TV Champion,
So, lakini yani raha inanipa raha sana kusema kweli.
Precision Air, Plus TV na wananzengo wote ambao wamejitokeza katika viwanja vya Kinesi leo hapa Sinza kwa ajili ya kushuhudia mapambano haya yote.
Imenifurahisha. Majiha leo kanifurahisha sana. Katika tuzo unaweza kufanyaje? Tuzo.
Lakini main card tukilisubiri pambano la Francis Miyeyusho akipigana na Deo Samuel,
Ukisema utoe tuzo katika fight zote, lakini ngoja tuangalie fight ya mwisho tuone, alafu
Tukisema
uzito wa kilo 61.
nitakuuliza tena. Ukiambiwa utoe tuzo utatoa kwa nani?
Lakini mara baada ya kutambua mshindi kwenye pambano hili, tutakwenda kutazama kwanza face off
Tuzo tu kwa bondia aliyefanya vizuri, aliyecheza vizuri kwa leo.
kwa leo
itakayomhusisha Tanzania Idi
Yeah.
nitasubiri
Pialari akipambana na Mfilipini Arnold Tinampay
Ngoja tuangalie. Safi sana.
Francis Miyeyusho na Deo Samueli wamalize.
siku ya tarehe 28 ya mwezi wa 11 2020.
Naamini hizo zitakuwa ndo zitakuwa ngumi tamu sasa.
Haya, tunasubiri matokeo kutoka kwa majaji wetu. Mpambano wa round 8 umekwisha au umekamilika. Abdallah Zamba, Fadhili Majiha, kilo 60, kilo 51 ambayo ni junior featherweight.
Kama basi ndio naingia. Oh, pole pole sana, umekosa uhondo. Abdallah Zamba ndio huyo ana enjoy mziki, mwenye dreadlocks akisubiri matokeo na tabasamu pale,
Japo anaona kabisa kashindwa, lakini anafurahi vizuri.
amecheza vizuri. Majiha ndio huyo anayevalishwa fulana nyeusi huyu na kona yake hapo.
Dar es Salaam, ndondi nzito ndani ya Plus TV, mpambano namba 7 uliomhusisha Mtanzania Abdallah Zamba akipigana na Fadhili Majiha round 8 katika uzito wa kilo 55. Round 8 zimekamilika na matokeo ya majaji wote watatu, tukianza na Omar Yazid, red corner amempa point 73, blue corner point 79. Judge namba 2 George Sabuni, red corner point 72, blue corner point 80. Judge namba 3 Pembe Ndava, red corner point 73, blue corner point 79. Kwa matokeo hayo basi, mshindi ni blue corner Fadhil Majiha.
Yo, DJ Chini.